Okay, swala la kichokozi. Ukipata mtoto ungetamani wa kike wa kiume?
MC Kato Kisha baby.
Naam, niko behind the scene naendelea kuzungumza na ma BFF. As you all know kwamba muda wa kwenye sherehe waga hautoshi kuzungumza mengi, so waga nakaa pembeni nazungumza kidogo na marafiki wa bibi harusi, marafiki wa maharusi, tuna share experiences moja mbili tatu. Mrembo, mambo?
Poa.
Your good name?
Priska.
Priska. Priska, umependeza sana. Mimi naomba nione mshono kwanza. Turn around. Yeah. Da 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 da. Huyu anaitwa Priska. Priska ni rafiki wa karibu sana wa bibi harusi. For how long have you been friends na Amney so far?
I think 3 years and a half.
Ni nini ambacho kiliwafanya mkawa marafiki, you came closer na
Amney ni mtu mzuri sana. She's a very good girl. Ana moyo, she's like, "I got you." Yani shida yoyote, tatizo lolote, anything.
She's someone you can always count on.
Yani, Yes. Anything, no matter how. Mmegombana, mjagombana, you talk, you don't talk. She'll be there for you.
Na nini mlikilifanya mkakutana mkawa marafiki? Shule, chuo, kazi, biashara?
Ah, wakati tunasoma chuo ilitokea tu tukabond. Yes.
Wow. Na mtu ambaye hamfahamu Amney, unaweza ukamwelezeaje Amney?
Ah, naweza kamwelezea kwamba Amney ni rafiki mzuri, ana upendo, ana heshima, hapendi ugomvi, hapendi uswahili, anapenda ushirikiano. She likes peace. Kwa ufupi tu, yani she likes peace. Hapendi mambo ya ugomvi ugomvi, hapendi kuona mtu ananung'unika, yani hapendi kuona mtu ana like upo lonely, Eh, yuko down, yes.
Yuko down. Always atakuja pale.
Always. Yes.
Na nini ambacho ungetamani kumwambia ambavyo your friend now anaondoka kwenye maisha ya usingle officially anaenda kwenye ndoa?
Cha kwanza, I love you, Amney. Nakupenda sana. You have been there for me a lot, a lot. And I wish all the best, genuine from my heart. Namtakia kila la heri, ndoa yao ikawe yenye furaha, baraka, amani, upendo. Oh, everything good. Namuwish.
Wow, amen. Among the moments ambazo mmekuwa nazo na Amney, I want you to pick one of the moments that you won't forget and always ukikumbuka unasema, "Wow, I say hii sitaisahau."